Nalulingo TV, buwanga bwefwe.
Wanafunzi wanapotarajia kurudi nyumbani baada ya muhula wa tatu kutamatika, Waziri 1X Cup kwa ushirikiano na 1xBet pamoja na ushikadau wa FKF wamezindua michezo itakayoshirikisha wanarika kwa nia ya kuhakikisha kuwa wasijihusishe kwa mambo potovu. Wakizungumza wakati wa uzinduzi huo ukiongozwa na Salim Waziri, wamehoji kuwa ni njia ya kipekee kwa kusaidia jamii pamoja na wanafunzi wakati wa likizo ndefu.
Vijana wetu na early teen pregnancy. Ni kwamba mimi ndo manake pia nikasema tukaanza tournament, manake all these things come as a way of being idle. So iwapo watakuwa pale uwanjani, people are engaged in doing the right thing as far as the societal upbringing is concerned, tukasema kwamba inabidi wawe pale uwanjani. So they say an idle mind is a devil's workshop. As much as they are there, watakuwa na hiyo extra time ya kufanya non extracurricular activity.
Amedokeza kuwa kila timu itakazoshiriki zitapokezwa zawadi kulingana na makundi na ujuzi.
Tukiongeza timu za kina dada 8 zitakuwa 36 in total, na pia tunafanya football, rugby and basketball. So in its entirety or totality tunaenda kufanya timu 56 ukiongeza hizo disciplines zingine. So it is going to be football, rugby and basketball, but now basketball and rugby zitaanza katika awamu ya pili ya Waziri 1X Cup awamu ya 6. Ukiongelea awards tunafanya 100,000 for number 1, tunafanya 70,000 for number 2, na tunafanya 50,000 for number 3. And also from the quarterfinals, all the ladies teams and the men's teams will be kitted, 16 pieces each plus goalkeeper's jersey. And then pia mwaka huu hatujasahau,
Pia lengo la michuano hiyo ni kusaidia kujiepusha na shughuli potovu.
it is high time we support our own. Na mimi kama Salim Waziri, manake watu wamesema sijaisema publicly, pia hapa nataka kuisema 2027 nitakuwa, naomba Mungu nitakuwa MCA Matulo Ward, kwa sababu too many times watu wananipigia hapa simu wananiambia kama kina Philip wamekosa 2500 ya kwenda kuona fixture na mko na viongozi. Hiyo kitu huwa inanivunja moyo sana. So kwa sababu nikasema the buck has to stop with us. Mimi nikisema nataka kusaidia, I have to be on that table where decisions are being made.
Naye Caleb Amwai ambaye ni mmoja wa washikadau katika shirika la michezo nchini FKF amempongeza mfadhili wa Waziri 1X Cup kwa hatua ambayo ameichukua, akirai wenyekiti wa timu hizo kuhakikisha wanafuata masharti watakayowasaidia wakiwa uwanjani ili waepuke kutolewa kwenye makundi yatakayoshiriki katika kipute hicho.
Wale ambao watakuwa na uwezo wa kuongea na partners, kuongea na marafiki na afikirie watu wake wa nyumbani. Moving forward, I want just to advise. That one has been my motto all the time. I've been throughout the time I was the Secretary General of Bungoma County, and it will now be the motto now that I'm in charge of Western Region. Tournaments zichezwe na timu zenye ziko, sio timu yenye itakuja inajitokezanga tu wakati wa tournament. That one has been my policy and it will be, we shall enforce it. I mean, this one, Bwana Waziri, kwa heshima yangu kwako, tumekubali ichezwe.
Pia wamerai wahisani kutoka maeneo mbalimbali kuingilia kati wakati wanapohitaji usaidizi na kujisajili katika shirikisho la FKF.
I know there have been issues kwa Bungoma County tangu nilipotoka, there were issues hapa na pale, but I'm happy wale wenye wako hapo tumeweza kuzungumza na mambo imetulia, the dust has now settled.
Lazima teams zikuwe registered. Actually, it's for the good of the game. If you care about the game, what he's saying is very important because we have to make sure we are creating a structure whereby, you see, kama sasa Muslim yetu tunaitaka national team, we use international players, kina Sichenje, kina nani, kina Opondo, whatever, but they all, and then we mix with local boys. So they only here December peke yake. Na kuna wachezaji wazuri kama Abdalla, nasikia siku hizi anachezangi ball. Wanakuwa kwa hiyo team. But sasa kina Kichenje akishaenda, hiyo team inasambaratika. Huyu Abdalla anarudi kukaa kwa duka ya baba yake huko, anatembea tembea mtaani. Imeisha hivi.
Kwa majina mmesikia naitwa Mike. Niko pale Webuye Sportive. What I want to urge the larger community of Webuye and Bungoma, let's be one people. When we become one people, we will promote our own. Some other regions wana promote watu wao, they are going far. Kama Webuye Sportive, We promoted, tunacheza Division 1 na tunacheza na mandugu zetu wa Compel FC. Lazima timu moja Webuye iende NSL. Hii sio siasa, sio nini, lakini let's support each other.
Time sana. So I wanna go direct to draw of the teams.